Zimetimia saa 2 saa zetu za Afrika Mashariki, wakati wa taarifa zetu za Undugu Matukio. Mimi naitwa Immaculate Karimi, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya ishara. Yapo mengi ambayo tumekuandalia usiku huu wa leo, lakini kwanza vidokezo. Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki ahimiza ushirikiano baina ya jamii ya Wakamba na serikali ya kitaifa.
Mwatata kwithukĩĩsya ũndũ kũaĩtwe mawĩa tũiye sabuni akamba ekai kwasya mũyĩsũvana no mũvaka twĩsũvane ĩsavuni ya development tũivo.
Wanajeshi 217 kutoka Kenya watua nchini Haiti ili kupiga jeki operesheni ya kurejesha utulivu nchini humo.
I am confident we have given you the best training so that you can be able to do that job. Muko tayari kwa hiyo kazi?
Yes. Rais William Ruto awatahadharisha viongozi dhidi ya kuwachochea vijana kuzua vurugu nchini.
Kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation.
Wandani wa aliyekuwa naibu rais wamshutumu Maina Njenga kwa kuvamia mkutano wa kanisa kaunti ya Nyeri.
The government of Kenya is sponsoring violence against the women of this nation. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday.
Kumbuka mtazamaji, taarifa hizi unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambako tunapatikana kama @UnduguTV. Sema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782 705 705. Na tuanze. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amesisitiza kuwepo kwa ushirikiano kati ya jamii ya Wakamba na serikali ya kitaifa iwapo jamii hiyo inataka kunufaika na kimaendeleo. Askofu mkuu amesikitika kuwa jamii ya Wakamba iko nje ya serikali ya kitaifa, akisisitiza kuwa hatua hiyo inatokana na ukosefu wa umoja na kutosikiza mawaidha. Amewasihi Wakamba kujiunga na serikali ili waweze kuhusishwa katika miradi ya maendeleo na nyadhifa za uongozi serikalini.
These cabinet secretaries are very well equipped.
Mageuzi ya Rais William Ruto katika serikali yake haswa upande wa mawaziri, mwaka jana akiteua viongozi wanne wa chama cha ODM na hivi juzi mawaziri watatu wapya kutoka jamii ya Wagikuyu wakiwemo Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na William Kabogo yameonekana kuitenga jamii ya Wakamba. Askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amejitokeza na kutaja kuwa kutojumuishwa kwa Wakamba katika serikali ni kutokana na jamii hiyo kuweka juhudi zaidi za kupigania utawala na kusahau kushirikiana na serikali iliyo mamlakani.
President Ruto ewi Akamba ti nũndũ no tũnamũkũnie kula ila twakunie na syaĩ o mbingĩ atwakunie no iye boys mwatata kwĩthukĩĩsya ũndũ kũaĩtwe mawĩa tũiye sabuni akamba ekai kwasya mũyĩsũvana no mũvaka twĩsũvane ĩsavuni ya development tũivo wo ũloko kwĩsũva ũta kwĩsũva no.
Askofu mkuu amesisitiza kuwa Wakamba wanapaswa kuwa na umoja, ushirikiano na kujiunga na serikali kama njia moja ya kujiitishia miradi ya maendeleo na nyadhifa za uongozi ili jamii hii isiwachwe nyuma na kuanza kuilaumu serikali.
Unity ya Akamba nĩ wanting na nzuku isu na supremacy na kimena kumena na me atongoi na yu nĩguo yu mekala withiĩ tũkekala nesa Twele likambo yani muno etikili.
Aidha, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amekashifu vikali utumizi mbaya wa mitandao huku akiwatahadharisha Wakenya na kuwataka wawe waangalifu wakati wanapotumia mitandao ya kijamii.
Kenya itongoiwe ni propaganda na propaganda nyingi si vasimoni na koi uguo na koi facts mundu yamba undu kwamba na indi utumani ula wa nthi inengetwe ndaia ta Kenya mesia utaka nayo koi nyamũ ĩno ĩtumanisye yĩika yatumania ase yatumania iveti maivathũkania nzukũ na ũlaguo.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amezungumza haya alipoongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Katoloni, kaunti ya Machakos.
Leo nimewapa tu surprise. Ni surprise. Surprise. Hiyo.
Caro Christopher, Undugu TV.
Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa nchini kutowachochea vijana kuzua vurugu na uharibifu na badala yake wanafaa kuwapa au kusaidia kubuni nafasi bora kwa vijana hao ili wajiimarishe kimaisha. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kaunti ya Bungoma, Rais amebaini kuwa viongozi wanaowachochea vijana ndio wanachangia kurejesha maendeleo ya taifa nyuma. Rais Ruto ambaye ameanza ziara ya wiki moja eneo la Magharibi anatarajiwa kuzuru kaunti ya Kakamega hapo kesho.
Siku chache tu baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwahimiza vijana kuendeleza juhudi za kuikomboa taifa na kupigania haki zao,
Na hizo zote
Rais William Ruto hii leo amejitokeza kwa kile ambacho kimeonekana kama kumjibu aliyekuwa mkubwa wake kwa kutoa wito kwa viongozi wa kisiasa kutowachochea vijana katika masuala ambayo yataleta vurugu na uharibifu nchini.
Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation.
Akizungumza katika ibada ya Jumapili katika shule ya upili ya vijana ya Cheptais katika kaunti ya Bungoma, Rais Ruto amedokeza kuwa kuwachochea vijana hakutawasaidia kwa njia yoyote, akiongeza kuwa moja kati ya njia za kuwasaidia vijana ni kubuni nafasi za ajira, jambo ambalo litaboresha maisha ya vijana kwa kiasi kikubwa.
They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem.
Rais Ruto ameendelea kutoa wito kwa wazazi kuwalinda na kuwalea wanao kwa njia inayofaa, akieleza juhudi zake za kuwasaidia vijana hasa kupitia mabadiliko aliyoleta katika sekta ya elimu na mikakati iliyowekwa na serikali ya kuunda nafasi zaidi za ajira nchini.
Hawa watoto wetu tumepatiwa na Mungu. Ni jukumu letu kama wazazi, kama viongozi, kama serikali, kama jamii kuwatunza, kuwalinda na kuwapangia mambo mazuri. Ndio sababu tumeweka funding model ambayo inahakikisha universities zetu zinapata pesa ya kutosha.
Zaidi ya hayo, Rais Ruto amewakashifu wale ambao wanaendelea kuikosoa serikali na kusema kuwa hao ni watu ambao hawana mpango mbadala na kwamba watu hao wanalazimika kuendeleza matusi na kuwachochea wananchi.
Matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi, kwa sababu nikiwauliza leo watuambie mpango yao tofauti na hii yetu, they don't have. Ndio mnasikia tu matusi, oh, sijui nini, tufanye maandamano, sijui tufanye namna gani, lakini Kenya itasonga mbele. You can take that assurance from me.
Aidha, rais ameendelea kutetea azma yake ya kuunda serikali jumuishi na kusisitiza kuwa hakuna jamii, kabila ama eneo litakaloachwa nyuma kwa miradi ya maendeleo.
Na chuki, migawanyiko, ukabila, Haitaendelea katika taifa letu la Kenya. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja.
Rais Ruto atakuwa anakita kambi eneo la Magharibi wiki hii katika ziara ya maendeleo, kesho akitarajiwa kuzuru kaunti ya Kakamega. James Mwangi, Undugu TV.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamekemea njama ya serikali ya kutaka kurejesha kundi la Mungiki lililowahangaisha Wakenya siku za hapo awali. Gachagua akisema kuwa wenyeji wa eneo hilo hawatakubali kamwe hilo kutokea hata kama wameukataa uongozi wa Rais Ruto. Viongozi hao aidha wamekemea tukio la hapo jana ambapo Maina Njenga alivamia mkutano wa maombi wa mchungaji Dorcas Rigathi bila mwaliko. Fred Wambua anatuarifu.
Kenya belongs to God.
Oh, yes.
And we are taking it back to the owner.
Baada ya aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga kuingia ghafla katika mkutano wa maombi uliohudhuriwa na mchungaji Dorcas Rigathi hapo jana, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kuwa historia inajirudia, hasa kukifufua kikundi cha hapo awali kilichowahangaisha wananchi wa eneo la Mlima Kenya, na watu wa eneo hilo hawatakubali jambo hilo hata kidogo.
Wakati ya Moi tulikuwa na shida. Moi akaharibu uchumi, akaharibu biashara za watu wetu, akafuta watu wetu kazi, akatuhangaisha. Tukaanza kumkataa, ndio atuhangaishe kwa sababu tumemkataa. Akatafuta kijana aunde kundi haramu ya kuja kunyanyasa akina mama hao. Hiyo kikundi ikaumiza wamama, ikaumiza watoto, ikaumiza wafanyabiashara, ikaletea kila mtu shida katika area hii. Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo, ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa, ndio atuhangaishe. Amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua kina mama. Mimi nimwambie hiyo maneno ni mbaya, na watu ya area hii hawezi kubali.
Viongozi kadha wanaoegemea upande wa Rigathi Gachagua wamekemea tukio la Maina Njenga hapo jana, wakisema kuwa linakwenda kinyume na haki za wanawake, hasa wakati huu viongozi wengi wanapigana na dhulma dhidi ya wanawake, na kutaja tukio hilo kama njama ya serikali.
The government of Kenya is sponsoring violence against the women of this nation. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday. Mimi nataka kuambia ya kwamba sisi hatutakubali. Mimi nimechaguliwa kusimamia wanawake.
Tafadhali wacha kutumia yeye jangili amuhangaishe. For heaven's sake, she is a respectable pastor, a respectable woman. So ukimhangaisha hivi, hata Mungu yule alikuitia ndio uwe pale atakuona.
Aidha, wameweka wazi kuwa serikali inapania kurejesha kundi la Mungiki katika eneo hilo la Mlima Kenya. Rigathi akisema kwa ushirikiano na wananchi na viongozi ataongoza eneo hilo katika serikali inayoheshimu haki za wananchi.
Nataka kuhakikishia nyinyi, this Mount Kenya region, God willing, Mungu akituonekania, I will lead this region into government and a government that respects them and works for them. Na hiyo itafanyika. We have the numbers. All we need is to create unity and get the right friends. Na marafiki ni wengi sana, na tuko na marafiki wengi, na tutafaulu na tutajipanga vizuri, tusijikute pahali tuko.
Viongozi hao wameendelea kukashifu utekaji nyara nchini na kushikilia kuwa wataendelea kumuunga mkono Rigathi hata kufikia mwaka wa 2027. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Maafisa wa polisi 217 wa Kenya wamewasili mjini Port-au-Prince nchini Haiti kujiunga na kundi lingine la maafisa 400 linaloongoza ujumbe wa polisi wa Umoja wa Mataifa katika operesheni la kurejesha utulivu nchini humo.
Maafisa hao wana jukumu la kushika doria, kuwalinda raia na kufundisha maafisa wa taifa hilo la Haiti. Kenya ilichukua jukumu hilo baada yake kupokea idhini kutoka kwa Umoja wa Mataifa wa kuongoza mataifa mengine. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Maafisa hao 217 waliopokelewa na Rais wa Haiti Fritz Alphonse Jean, miongoni mwa maafisa wengine wakuu serikalini. Sasa idadi ya maafisa wa Kenya katika operesheni hiyo ya kukabiliana na makundi ya kigaidi yanayowahangaisha wenyeji hasa wa mji mkuu wa Port-au-Prince ikifikia 617.
We have to say right now, the Kenyan troops are in a region in Haiti called Artibonite, and they are fighting hard. These are challenging times for Haiti. And in challenging time, we need friends like you to help us face the challenges.
That you are going to work closely and support the Haitian police so that it can be able to manage the security of that country. I am confident we have given you the best training so that you can be able to do that job. Muko tayari kwa hiyo kazi?
Yes. Mataifa zaidi ya 10 yalikuwa yametangaza kutuma jumla ya wanajeshi 3,100 kwa ajili ya operesheni hiyo inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Ila hadi kufikia sasa ni mataifa machache tu yamepeleka wanajeshi wake. Miongoni mwa mataifa hayo ni Kenya ambayo iko katika mstari wa mbele katika juhudi hizo.
As a country, we are extremely proud of the 400 police officers who went ahead of you, and they have done a fantastic job. Actually, the entire world are appreciating our country, including the outgoing and the incoming administration of the United States and many other countries in the world who are members of the Security Council are very proud of the commitment that we made as a country.
Wadadisi wa masuala ya kiusalama wamekuwa wakikosoa hatua ya Kenya kuwapeleka wanajeshi wake Haiti, wakati ambapo usalama wa Kenya bado ni wa kutilia shaka. Hata hivyo, Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen ametetea hatua hiyo ya serikali.
And this sacrifice we are making is so that it can have a multiplier also effect in inspiring other young people who are going to serve our country here, who continue to serve our country, to do even and work harder, knowing that their brothers and their sisters are out there doing our country good.
Maafisa hao wana jukumu la kushika doria, ulinzi wa kijamii, kufundisha na kusimamia maafisa wa taifa hilo la Haiti.
Determination of His Excellency the President, the government of Kenya, and the people of Kenya to support the Haitian people towards restoring what they yearn for, and that is living a peaceful life that they have always aspired for.
Mataifa mengine ambayo pia yamechangia wanajeshi katika operesheni hiyo ya kurejesha amani na utulivu Haiti ni pamoja na Guatemala, El Salvador, Jamaica na Belize. Mary Kyalo, Undugu TV.
Taarifa hiyo ya Mary Kyalo ndio inatupa nafasi ya kwenda pumziko fupi, na kusihi usiende mbali.
Kama asemavyo Bwana, niliyajua mahitaji yenu hata kabla ya kuumbwa. Hapa katika runinga ya Undugu tunakupakulia mibaraka teletele kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka kila kukicha na usiku. Na haya yote yanaletwa na viongozi tofauti walio na vipaji vya mahubiri. Na kama vile wengi walivyopaza sauti kama Bartimayo na wakasikika, usikose kuungana nasi tunapopaza sauti na kubisha mbingu itunyeshee baraka. Andaa nafsi yako kupokea kutoka kwa Bwana.
Kanisa sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku, hapana. Wako na maisha ya kuishi hapa duniani, lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi ulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, shukran kwa kuzidi kutazama. Karibu tena tuzidi kutazama taarifa zetu. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amekashifu visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini na kutaka vijana wanne waliokamatwa eneo la Mlolongo mwezi Disemba kuachiliwa huru mara moja. Wavinya amewataka viongozi nchini kutotumia maneno ya chuki yanayowatenganisha Wakenya. Gavana huyu ambaye amezungumza haya alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki eneo la Daystar Athi River, amewataka viongozi kuwa mfano bora kwa vijana nchini.
Visa vya utekaji nyara vinapoonekana kuwa donda sugu humu nchini. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amekashifu visa hivi na kutaka vijana wanne waliokamatwa eneo la Mlolongo kuachiliwa. Wavinya akibaini kuwa ikiwa vijana hawa wamekosea, wafaa kupelekwa kotini badala ya kutekwa nyara.
Hapa kwangu mimi kuna watoto wanne wamechukuliwa kutoka hapa. Mimi ningeuliza tafadhali hawa watoto waachiliwe, na kama wako na makosa wapelekwe wapi? Kotini. Hawa watoto wapelekwe kotini. Hata ukimpeleka kotini, namba 1 hiyo inamshtua, hata atafanya hizo vitu tena, si ndio? Tukiwapeleka kotini watafunzwa nidhamu wapi? Wakiwekwa ndani watafunzwa nini? Nidhamu. Kwa hivyo tafadhali tuangalie watoto wetu, tuwalee.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Mary Mount eneo la Daystar Athi River, Wavinya amewataka viongozi nchini kutotumia maneno ya chuki yanayowagombanisha wananchi, akiwataka kuwa mfano mwema kwa vijana.
Na sisi viongozi pia, let us behave ourselves. Mumeona tu vile Kenya inaendelea. Mumeona watoto wetu wamekosa nidhamu. Kwa nini? Wamekosa nidhamu because viongozi wamekosa nini? Nidhamu. Kiongozi anasimama anaongea hivi, hata unaona kwa internet kiongozi anatuma kitu, hata unauliza, huyu ni kiongozi? Sasa wewe kiongozi ukifanya hivyo watoto watafanyaje? It is monkey see, monkey do.
Wavinya amewataka vijana kutokubali kutishwa na kiongozi yeyote wanapowasilisha maoni yao, ila akiwataka kutumia njia mwafaka kujieleza bila ya kuwatusi viongozi.
Na mimi vile naambia watoto wetu, sisi tunawaambia msiogope. Say what you feel is hurting you. Just say it and say it in the right way. Si ndio? Usitukane mtu, usiambie mtu vibaya. Kama mmekosewa mnasema hapa mmetupeleka vibaya, sisi hatutaki. Si ndio? And if we do that, then there will not be problem.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Mwandishi mashuhuri wa kazi ya fasihi David Mailu kutoka kaunti ya Makueni ametengeneza sanamu ya kumsimanga rais mteule wa Marekani Donald Trump baada ya kauli zake za kudharau mataifa ya Afrika. Mailu akisema kuwa viongozi wa Afrika wamesalia kimya wakati Trump anadharau mataifa hayo.
Mailu ananuia kuzindua sanamu hiyo ambayo pia itatumika kama pahala pa kuendea haja mnamo tarehe 20 wakati rais mteule wa Marekani atakuwa akiapishwa kuingia katika ikulu ya White House. Mara tu unapozuru kaunti ya Makueni, utapatana na mwandishi na msanii mashuhuri David Maillu. Katika makao ya mwandishi huyu, sanamu ya rais mteule wa Amerika Donald Trump imejengwa kama njia mojawapo ya kumkejeli Trump. Mahali hapo hapo ndipo patakapotumika kama chumba cha kuendea haja.
You know, the black community is an endangered community. It's just about 15% of world population, and they seem to be used to being manipulated.
Kulingana na David, kinyago hicho kitatumika kama njia mojawapo ya kukemea ubaguzi, haswa ubaguzi wa rangi.
If something went wrong, we have actually to correct that in one way or the other. So this is a correction. I'm trying to recover, or telling people to recover from what has been damaged.
Mwandishi huyo aliyeandika vitabu kadhaa kikiwemo Black Madonna anaamini kuwa kupitia sanamu hiyo na kitendo hicho amepiga parapanda na kuwa amepanguza machozi ya Waafrika kwa dharau na kejeli walizopitia daima.
You have to scream in order to be heard. I have screamed on behalf of the black community, on black of myself, on black of Kenyans. And if he's reasonable, possibly he will tune down, or maybe, I don't know. You know, the white man has a way of looking at the black man.
Ingawaje Mailu anafahamika kwa umahiri wake wa uandishi na sanaa za namna hiyo, ni dhahiri kuwa ni mtetezi wa haki za Waafrika. Aidha, amehimiza Waafrika kusimama na kupigania haki zao, kwani anaamini bado Waafrika wanatawaliwa na wakoloni kwa kiasi fulani.
I have come of age. Yeah. The fact that I can design, I can build the structure, or immortalize him in Africa by building something like that, we are thinking.
Immaculate Karimi, Undugu TV. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amewataka Wakenya kukumbatia ukaguzi na kupokea chanjo ya magonjwa tofauti mara kwa mara. Katibu huyo amedokeza kuwa mojawapo ya mbinu za kuzuia saratani ya uzazi ni kupitia chanjo ya HPV ambayo anasema imepungua kwa kiwango kikubwa nchini. Januari ikiwa ni mwezi wa kuhamasisha kuhusu saratani ya uzazi, katibu huyo amewahimiza wazazi kuhakikisha kuwa mabinti zao wanapata chanjo hiyo ya HPV pamoja na kukaguliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
This month is Cervical Cancer Month, and my campaign is moving from one church to the other, from one community to the other, reminding the women, reminding the mothers to take the young girls for vaccination of HPV, which is very critical at this time. Any girl in Kenya who is between the age of 15 years and below should be taken for vaccination of HPV vaccine. Again, any woman who is at the age of 25 years and 50 years, it is important that they go to a health facility for screening. This is the month that we have to talk about this. Albeit we will continue having this campaign throughout the year, it is important to observe this month, and I'm calling upon all the women to observe it by ensuring they have gone to the health facility and be vaccinated. Most of the diseases in our society today are preventable. And the one thing that we are insisting on is early detection. And the early detection can only be done through screening. Whichever sort of disease, may it be blood sugar, we can get tested early so that the diagnosis can be We can get diagnosed early if there are diseases and be prescribed of medicine that can be able to heal us. So screening, screening, screening.
We encourage women to go for cervical cancer screening, for men to go for prostate cancer screening, because that is very, very essential. Prevention is better than cure.
Viongozi wa kijamii kutoka kaunti ya Wajir wameitaka serikali ya kitaifa kushinikiza kuachiliwa kwa Abdullahi Isa Ibrahim, afisa wa jeshi anayeaminika kukamatwa na kundi la Al-Shabaab. Abdullahi aliyetekwa pamoja na wenzake wakati wa shambulio la kambi ya jeshi ya El Ad amekuwa ametekwa nyara tangu mwaka wa 2015. Al-Shabaab ilitoa video ya kueneza habari ikimwonyesha afisa huyo wa jeshi la Kenya akiomba serikali yake kumkomboa mkononi mwa wanamgambo hao wa Al-Shabaab.
If the superpower nations can negotiate over prisoners of war, I think Kenya can do the same. So our humble request to the president is do whatever you can, go beyond the lines, negotiate with these people, release these gallant soldiers who are away from their families for the last 9 years.
Tafadhali President, Churchill baba yangu. Niko na pressure. Tafadhali President, niachilie baba yangu.
Tunaomba leo rais wetu uchukue hatua kabisa kwa kumwachilia hao wanajeshi wetu ambaye wametekwa nyara kwa kivita. Si kupenda kwao, walienda ng'ambo hiyo wakisaidiana na nchi yetu ya Kenya iwe na amani.
I'm unable even to explain what I want to tell the president and the Kenya government. Kindly use all your method to release the guy immediately.
Kwa serikali tufanye mashauri yoyote ili njia yote ambayo ya kupata watu wetu warudi nyumbani.
Leo una huzuni ya watoto yake, mzee baba yake analia, familia analia, msichana yake analia, na sisi familia yake yote tunalia, machozi inatutiririka. Tunakuomba mtukufu rais, rais wa Kenya, wewe ni mtu kupenda amani, wewe ni mtu kusikia machozi ya wananchi. Tunaomba usikie machozi yetu.
Idara ya Elimu na Mabadiliko ya Kidijitali katika kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Al Khalid Quality and Sustainable Development imezindua mpango unaonuia kuimarisha sekta za elimu na afya katika kaunti hiyo. Kulingana na waziri wa elimu kaunti ya Mombasa, Mbwarali Kame, mpango huo utasaidia katika ujenzi wa madarasa ya chekechea na hospitali. Waziri huyo akiongeza kuwa wanatarajia kuanza kuwalipa walimu wanaowafunza watoto katika makanisa na misikiti iwapo sheria iliyopendekezwa itapitishwa katika bunge la kaunti hiyo.
Shekhe, tumeshikilia sawa?
Iko sawa.
Tutasaidiana na organization kama hii katika mambo ya education na tunapanga pia kusaidiana na wao katika mambo ya hospitali. Hizi facility mbili. Sisi kama Mombasa County tunaweza tukasema sasa hivi tumetengeneza bill, japo bado iko kwenye first draft ya kuijadili sisi kama department, kisha tuwashirikishe wale ma MCA wetu, committee ya education. Baada ya hapo iende kwa committee, kwa cabinet, ikisha kupitishwa iende assembly. Ikiwa bill kama hii itaweza kupitishwa, basi mimi nina imani na yakini hawa walimu wetu wanaofundisha vyuo vya madarasa, sio madarasa peke yake, plus the Sunday schools, tutawa consider katika payroll zetu sisi kama Mombasa County. Lakini baada ya bill kama hii kupita katika County Assembly yetu. Lengo kubwa walipokuja mara kwanza walishughulikia na mambo ya hospitali. They wanted to kufanya extension ya cancer center pale, lakini wakasema Mombasa Cement ikawatangulia. Bado ule mchakato tuko nao sisi, namna gani tutaweza kujenga kitu kama hiki katika hospitali zetu labda zingine zilizoko Mombasa County. Tunajadili pia na wao construction ya ECD zetu, madarasa yetu. Tunajadili pia na wao mambo ya kujenga hizi madarasa zetu.
We already announced something practical which related to education, because we consider Quran is one of the famous and very important thing for even the pre-schools education. Also about the health sector, we were, alhamdulillah, discussing some initiatives, but after allocating
Some initiatives, we found out that Mombasa Cement, they took care of that initiative. So we have to prioritize some other things. And I'm so thankful to Abu Yasser that he is with the governor in the process of having memorandum of understanding that will define the field of cooperation.
Na tukiangalia michezo, katika michuano ya soka barani Ulaya, Liverpool ililaza Brentford mabao 2-0, Crystal Palace ikiicharaza West Ham United mabao 2-0, Arsenal ikitoka sare ya mabao 2-2 na Aston Villa, huku Newcastle United ikipokea kichapo cha mabao.